Katika kauli ambayo imezidi kuwafanya mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kuinukuu lakini pia kuiendeleza, ilikuwa ni kauli ya kwamba Kibu Denis ni Yuda msaliti. Kwa hiyo kwa sasa hivi sio Kibu mkandaji bali ni Yuda msaliti. Of course ameweza kufanya kitu ambacho mashabiki wa klabu ya Simba ni kama wameendeleza chuki na imekuwa ni kama mwanzo wa chuki kati ya klabu ya Simba pamoja pia na Kibu Denis baada ya kugoma na kutokutaka kusaini mkataba mpya kwenye klabu ya Simba. Sasa kiuhalisia kwa Ahmed Ally ambaye ni msemaji au tunaliitaga semaji la klabu ya Simba ameamua kusema kwamba Kibu Denis amekuwa ni msaliti, lakini pia amempa jina jipya ambalo ni Yuda msaliti. Of course kwamba kwa Kibu Denis hana makosa na kutafuta changamoto nyingine kwenye klabu nyingine sio mbaya na ni jambo la kawaida sana, na kwa wachezaji huaga imekuwa ni jambo la kawaida siku zote. Mimi huwa nasema kwamba mchezaji hana timu, yani usimwekee maanani kwamba mchezaji huyu ambaye anaonekana katika timu fulani basi lazima atakaa milele na milele. Hapana, hakuna ambaye alitegemea Fiston Mayele ataondoka kwenye klabu ya Wananchi na kwenda katika klabu ya Pyramid. Kwa hiyo ni mambo ambayo huwa siku zote yanawezekana. Hakuna aliyewahi kutarajia kwamba Jonas Mkude atakuja kuchezea klabu ya Wananchi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni picha halisi ya kujua kwamba wachezaji hawana timu, bali inakuwa tu ni masuala ya propaganda na swala zima la utafutaji wa riziki. Kwa hiyo kwa Kibu Denis sio kwamba alikuwa na mapenzi ya dhati na klabu ya Simba, hapana, bali alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Simba kwa sababu alipata nafasi kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo hivyo kwa sasa hivi kutaka kupata changamoto nyingine ni jambo la kawaida. Hakuna aliyewahi kutarajia kwamba Feisal atakuja kuchezea kwenye klabu ya Azam. Na hiyo inazidi kupata maana ni kwamba yani siku zote wachezaji si wa kuwapa garanti kabisa kwamba labda atakuwa milele na milele. Kwa hiyo kwa upande fulani Ahmed Ally kwa kumuona Kibu Denis ni msaliti, nafikiri ni kama anamuonea tu, kwa sababu imefika wakati inabidi aondoke.